Mgombea mzuri ni yule anayejinadi kwa sera zake na kwa uwezo wake wa kutusaidia na kutupambania sisi wananchi wa chini. Huyu anayekuja kwa lengo la kutununua, ananunua fikra zetu, ina maana anatufunga. Hata ikitokea changamoto hatutasema kwa sababu alinunua fikra zetu. Kwa tuwachague wagombea ambao tutawaelewa kwa sera na kwa uwezo wao wa kututumikia na kutuheshimu kwao. Lakini atakaye tununua fikra sio rahisi kutuheshimu wala kutusikiliza. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wananchi wenzangu, tuchague wagombea ambao tutawaelewa kwa sera zao na kwa uwezo wao katika kutenda kazi.
Kumbe inatakiwa sisi wananchi, nikiwemo na mimi, kwamba tuwaelewe sasa na kuwapembua yupi ni yupi, kwa sababu kama mtu anakuletea rushwa, maanake sio kiongozi sahihi. Lazima tumwangalie yupi mwenye maadili kama ilani zinavyosema za chaguzi, lakini sera zinasemaje za nchi. Kwa hiyo hatutakubali na hatukubaliani na hilo. Mtu kwa nini atoe rushwa? Maana yake ananunua madaraka. Sasa anaponunua madaraka lazima atafanya fidia baadaye, na sisi hatutamani na wala hatufikirii. Na washauri sana wananchi wenzangu, tusijiingize kwenye kununuliwa.